Mawe. Salamu alaikum.
Think tuanze hapa. The God of Ruto alimpeleka to cause, yeah, cause podium zake siku hizi ni places zenye ana avoid metropolitans, eh?
Yes. Isiolo. Yes.
These urban areas. So anaongelea tu msituni. Unajua kuna time akibonga aliita baba, akasema ule mwingine jamaa wa vitendawili alikuwa anisumbua kwa wapi? Sema amepotelea msituni. But siku hizi yeye amekuwa limited to such audience, eh?
Yeah.
Yenye maybe akienda to areas zenye unajua kuna shida fulani, it's easier to give them handouts ndio watokee. I don't know what went wrong na Isiolo, ama pake kutosha.
Yes.
Kuna his supporters, eh? Ama politicians wenye wako side yake walikuwa wanasema there were ferried goons from other counties to go and heckle him.
Other counties. And the government didn't know.
But mi nikicheki, yeah, all these things.
Through NIS, the government didn't know that. Okay.
So alikuwa anasimama anaambia watu barabara sijui ya kutoka wapi kwenda wapi mpaka Samata or something that sijui by this time itakuwa imejengwa. Before that alikuwa ametoka kuambia watu the same same thing. Ile kitu anasahau ni siku hizi kuna documentation, na ndio watu waanze kumuita Kasongo na nini. Oh my husband, oh, kwa nini umepotea? Come back home. Unacheki hizi vitu tunakuona through the window ukisumbuka na lies everywhere, everywhere, everywhere. So na keep records na people are revisiting Vampire Diaries za Morara, kunaonyesha tu hizo ni maplacards tu, ni stories za jaba. There's nothing yenye imehappen. So yeye akisimama, and of course it's going to be worse for him. I actually feel for him because I don't know why he needs to lie.
Why? Oh, Ruto. So you feel bad?
Yes,
Okay.
this is going to get worse, by the way, because leo niliona he got agitated.
Okay. Yes, he got.
Na nyinyi vijana, I saw it first time alisema Meru, and then let's go back to Isiolo and listen what he said.
Wacha watu wasikie hii part. Yeah, watu wasikie vile leo alijam, eh?
Yeah.
Leo alijua ni uchawi jo, si maombi.
Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo, na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes.
I think the president amekuwa in denial for so long that everything that anytime that something goes against him, ni either madawa, ni mapepo. You can just be unpopular. It has nothing to do with madawa. I don't think the average, unajua kitu moja waga funny na Waafrika, it come to even smoking, drinking, okay, drinking maybe ni hiyo tunaweza kuwa 50-50, but ikikame to madawa, like using hard drugs and even smoking marijuana, the white world uses that more than sisi. Unajua hivyo?
Yeah.
Like marijuana for a lot of people, weed ni kitu that na kwa ile time nikijoke nikisema that ukitembea NY for example, unanusa marijuana.
Yeah, during
Unafikiria Kenya weed ikikuwa legal leo, utakuwa ukitembea kwa streets unainusa kila pahali? Itakuwa that common, you know that? Like tunakuwaga conservative na tuko so ukienda place kama Isiolo and people start heckling you, has nothing to do with marijuana. It has nothing to do with marijuana.
Yeah. They were heckling what he was saying because they were countering wakisema hii sijui itatoka wapi, uongo.
Yes.
Hii nini imetoka wapi, uongo. Hii nini imetoka wapi, uongo.
Yeah.
As in, if whatever drugs zenye wanatumia, they are making them see the lies za Kasongo. And they should, I advocate for that. Advocate for anything, anything, because Wakenya si usahau. Ulikuwa unasema like there's a section, kuna tribe before nini 2022 ilikuwa imesahau Kiambaa Church, and then sasa now the fact that
Yes. He's unpopular.
he's unpopular, Kiambaa Church imeanza kukumbukwa tena, unacheki?
Yes.
So wako like, oh shit, that drug we needed.
And the drug ni Ruto.
Yes.
It's not the one that will, ni ile drug ya allergy, iko na allergic reactions na nini. It's not subscribed.
Inakuwa ni mwathani agocwo, ama?
Mother, Ngai nĩ mwega hingo ciothe na hingo ciothe.
Mwathani? Ngai nĩ mwega.
Ngai nĩ mwega.
Alafu ile ingine ya ni mwathani, hakuna mwathani agocwo.
Mwathani agocwo.
Agocwo inamaanishaga asifiwe.
Asifiwe.
Okay.
Gosha praise.
Alafu saizi ikakuwa ni msangalire ama ni msa?
Msangalile hata I don't even know.
Oh, msangilire. Ah, sana za tuambia Uluyani kuna kitu fulani anasema different.
Whatever. Yeah, so
Yeah.
So yeah, anaanzanga na hiyo tunapumbazwa. Yeah, nini ile the last time I'll get this angry hiyo area, 'cause Meru na Isiolo, they border each other, si ndio?
Yes.
Si ni ile time alikuwa ameenda sijui wapi, alafu alikuwa anaongelesha section of Meru guys, they were pissed. "Nyinyi vijana hamtatumika sijui kwa." Nakumbuka the last time alikuwa this angry, alikuwa Meru.
Yes. Oh, yeah, nakumbuka hiyo time.
Yeah, alikuwa Meru.
'Cause wase wengine wale hawakucheck hiyo story. So alijam kabisa. Kuna hiyo part anabonga juu ya drugs, but still ukisikiza hiyo nini, kuna hiyo part ile Ian anasema, ile alikuwa anasema kitu alafu watu wanasema uongo uongo, and I think for him inakuwaga so bad 'cause shida ya Ruto waga ni he has the need to be loved. Usha notice? Mufeel ni kama ukikuwa president unafaa kufika level ya sawa, sasa hamnipendi, so since hamnipendi wacha tu ni deal nayo vile itanini. So wacha tusikie hii part ingine. So kulikuwa na part ile sasa alikuwa bado hizo maside za Isiolo, and for everything that alikuwa anasema wase walikuwa na reply na uongo uongo, na kalinuka jo, kalinuka na kataendelea kunuka.
Hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanaleta madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya.
You see, Marsabit.
So I've heard about drug abuse in Mombasa.
Hapo anasema Marsabit.
Na Isiolo. So kama uko na nini, uko na inaitwa nini?
Si kuna watu to join from Marsabit na Isiolo. If they happen to be there, ama Meru, ama you are familiar with the region, or maybe you know something about the drug trafficking processes huko.
Yes. So but kama uko nini, kama uko inaitwa nini, kama uko nini Isiolo and there's drug abuse happening outside your door, let us know, man, because Coast nakunkata nikiambiwa there are areas that you shouldn't walk through because those drug addicts watakustab. So hivyo wakitafuta do yako. Nishaambiwa hata think hata mseka wewe hii ameshaiuaniwa that ukienda place ka Coast usiwahi smoke weed hata mtu akishare na wewe, 'cause inaweza kuwa iko spiked.
Sometimes inaweza kuwa laced na some stuff.
Yeah, laced, alafu ikuwe na some stuff. So hizi ni story tushasikia juu ya Mombasa.
Yeah.
To hear that these stories are happening in inaitwa Isiolo, I'm like, Isiolo is such an ocha that the only drug naweza expect Isiolo ni weed, and weed is not something for a president to address, because weed saizi it's getting legalized like everywhere, nacheki, even for pain relief, for what, because unajua kituaga fun in the weed does less damage to your lungs than tobacco.
Actually, it's not. Yeah.
Unajua hivyo? So and I say this as someone who doesn't smoke.
Yeah, of course. Wanasemanga for yeah, wanasemanga nini? There's no any recorded evidence that msee ashai pass. Msee ashai kufa
Smoking too much weed.
from smoking too much weed. Siku hizi tunaambiwa there are harmful things like soda. Sijui kuna nini fulani inakuanga banned in the US, and maybe I thought that's why watu wakikam Kenya wanasemanga ati, "Ooh, soda zetu ziko, soda zetu ziko na something, they are more sweeter than hizo zingine."
Sukari.
Kuna msee alikuwa amepost kitu, alikuwa amejam sana, alikuwa amesema nini? I'm trying to look for that nini. So yeah, they are more harmful things, eh, than actually hiyo weed yenye fagi fagi or something. Alikuwa anasema, ni post nilikuwa nimecheki, "I noticed sodas in Kenya contain cyclamate, Something like that, eh? That is known to cause cancer. Cyclamate, I hope I'm pronouncing it well, was banned in the United States in 1969 due to concerns about carcinogenicity.
Oh, yeah. Yes.
Why would Coca-Cola use it in African drinks? We have so many cancer cases in Kenya. Of course, yes, that you might agree. Everybody, siku hizi cancer ni iko, yeah, iko rampant kabisa.
Yeah, cancer iko rampant, iko rampant kabisa.
So weed is not, other countries are not even trying to weed it out.
Msangalile.
They are far, far much nini. Plus, hata ukiangalia movies, like cocaine is the new weed.
Yes. Okay, but hii story ya Isiolo naweza taka kujua. So Isiolo, what are they nini?
What are they abusing?
Because I had understand why the president thinks they are abusing something, because these people are, because there are more videos from your place. Ni vile, of course, the images were not as clear as we'd want them to be, but sikia pia hii sasa ni hiyo time ya bado akiwa huko. So hapa inakaa ni kama some anti-Ruto protest ile, like right after that. So he was heckled. Alafu I think after what he did in Mandera, hizo stories za kusema za IDs, ni kaa alikuwa na expect like everyone is going to be there supporting him, supporting him. But you see history ya IDs from the outside looking in, like watu wa Northeastern, kuna wale watafikiria it's advantageous, but it's actually a disadvantage to everyone who's a Kenyan, whether you're from Northeastern ama wapi, unajua. Like hiyo scrutiny and hiyo vetting and what, it might look like it's bad, but it's one of the reasons that makes Kenya the safe haven ya East Africa. Unajua Kenya with all its bullshit inakuwaga a fairly safe place, unajua. Yeah.
Kuna msee ananiambia hapo, Ian, watu wakuli juu ya kuna hebu move nini?
So
Yeah. Msome hiyo.
Ian, watu hawakufi juu ya weed, they go crazy and that's scientifically proven.
Okay.
Yes, kumekuwaga na stories za weed inaweza spark schizophrenia. Sijua schizophrenia, paranoia, nini nini. But it's in a very small percentage compared.
It's still more harmful than alcohol.
Yes, alcohol is still more harmful.
No, yeah, alcohol is still more harmful. Like people lose their eyes, nini, watoi sijui nini, you have liver cancer, si ndio?
And tobacco also. Yes.
So yeah, you are in, oh, come on.
Alafu nini?
Even hata suicide rates and nini, you get more cost by alcohol abuse than, yeah.
But sasa nini inaitwa nini?
Kuna watu hata ukatwa transformer, man. Watu wamesikiza nani yule, you should watch hii nini episode, tulikuwa hapa na ule madha wa Nakada. Alikuwa anaitwa who, Mathu? And Mathu, yes.
And math.
Yes.
Yeah, akisema
We do agree. We are not advocating for it. We're just saying they are far much worse drugs than concentrating na hii kitu.
worse drugs. Yes. Yes. Of course, the worst drug ni religion.
Yeah.
I'm sorry, I'm sorry, Kenyan people.
The fact that watu husemanga tu weed huchukiwa because they didn't find a way to tax it. And the fact that ilikuwa even sigara, let's just compare the two, cigarette na weed, because cigarette, yes, Tobacco ni serious, and then weed unajua ilikuwa ina grow anywhere tu.
Yes. Yes, tobacco. Tobacco ni serious. Yeah.
So nini iko na a lot of conditions nini, but if they found a way to tax it,
Na tunasema hivi kama watu wa how we don't partake. Unasema watu we don't partake. We just saying.
yeah, like for me, I don't remember the last time I took it. For me, it does nothing to me. So maybe it makes me slow.
Okay. Yeah.
Yeah.
So that was Ruto's day. And I think after having some very good days in Northeastern and Isiolo, I think ilim disappoint sana because he expected like everyone atakuwa nini.
Yeah.
But
Ali expect mafala.
because I think even if you say that in Northeastern akina Mandera, they are literally Somalis from Somalia hapo wale watakufurahia na watafurahia hiyo story yote. But ukikaa muiseme huku by huku ma Isiolo, the Somalis wale unapatana nao ni wa Kenya, si ndio? Una nini, so I think una need kusell more than hiyo that utapatia na foreigners IDs ndio ubaki umeshinda nini. So yeah, that was
That was Isiolo's day.
Kasongo's day.
Okay, Feb 7 was a day to remember. Niko sure my MCA wa hiyo area Alisikia no uongo.
Yes, that was
You guy unaweza simama hapo.
Hiyo ni painful. Hiyo ni
You guy inaweza kuwa nimefunguka you guy.
alafu najua so chotewa kutokea hapo.
'Cause yeah.
So unajua leo so walichotewa pia wataulizwa jo. Mulifanya nini?
Au ma like mobilizers.
Yeah, mulifanya nini? So yeah.
But nilikuwa nakwambia like of course tuki set up before tuende live, I was telling you like nilikuwa nimejam sana. Nakwambia I actually feel pity for him because mimi if I was Ruto and this is Isiolo.
Yes.
This is 2025. He's in his third year. Sindio? Sindio ameanza his third year. The hate ina grow.
Yes.
Hana confidence. Kwa nini asi resign? Na actually resigning, me if I was to advise him, if you actually resign, Wakenya wanaweza kuwa like, you go down as the most respected president.
Does he care about that? He wants to go down as the richest.
You know, kama anataka kupendwa, unaweza mwambia, dude, hata kuna ingine, kitu ingine itakuwa hata ni respect jo. Because unajua unaweza pendwa na a section, eh? Sasa hiyo unajua anapendwa na a section ya Rift Valley. Niko man, si, I've also seen Wakale. Time ya Moi Wakale walikuwa like hiyo ni area. Because hata yeye alikuwa anachukua maendeleo anaenda na dump huko in terms of infrastructure, unacheki. Anaachilia pombe side sector zingine. Eh? But sasa now you can, if you see like, kuna this generation in its tribeless. Ukiona like Mkale anachora nini prezo, that's backyard yake. Before that tulikuwa tuna deal na Masihu Tarus, unacheki.
Yes.
By the time ifike 2027 umse, I don't know kama atakuwa na bonga anywhere juu siku hizi I guarantee you hawezi kuja Kiambu County.
Yes.
Kuna area hawezi enda Nyeri you guy. Eh? Uhuru hata kuwe na chuki aje na nini, alikuwa anaita summit na wase wanaishi, wase wanaishia. So naweza mwambia tu msee, sikiza, just resign.
Okay. I think unajua kitu moja inanibamba na wewe ni there's that part of you that believes that African leaders give two shits.
Just resign. Sometimes maybe he just needs to hear the truth because I don't think I'll say.
He knows the truth, but he knows that kura zenyu, unajua for a very long time, I think zile raya zinajuaga kura who count in quotes but they don't actually count ni raya zina support Raila. Kwa hizo raya ziliona how 2007 kalienda. So hizo raya zinajuaga. So with that in mind, Ruto, if everything stays constant, Ruto anarudi. Najua it's going to take the opposition to be so strategic for him to leave. So he knows mnamchukia, he does not care. Yeye anajua kile kita happen ni mtamchukia, atarig, mtaenda a few people kwa streets, watu watandikwe risasi, alafu wataendelea na power. I think that that is what. So I don't think conscience yake inaweza muallow kuresign.
Because he has already amassed enough wealth, eh? To last him, a lifetime.
Yes.
Even his kids. Nilicheka sana, niliona post fulani ati ametoka kwa sijui managerial ya inaitwaje Weston, sijui amejidistance nayo, ameachia watoto haraka.
Alafu najua vile umebonga juu ya story imeniremind kitu kimoja. I don't know why we never spoke about this hata kwa the weekend update. Unajua this week wase wa UDA walienda Uganda to learn from NRM,
Oh, from Muhoozi.
from Museveni's NRM. So sikia hii, like this sounds like a joke, but Kenya's ruling party UDA went to Uganda to learn from Uganda's ruling party NRM. Kenya is a democracy. Uganda is not. Make it make sense. Unajua, like I say, that's why nakwambia, like all these people wanasema that Ruto is not planning to retire. They are within their rights and ama unajua they've not lost their mind when they say this. There is nothing we can learn from Uganda. Uganda can learn from Kenya.
Nothing you guy.
There is nothing Uganda inaweza to teach. Nothing. Ikikame to politics na ikikam to democracy.
Democracy, yes.
Hakuna kitu Uganda inaweza to teach. The fact that see, ni ule Hussein Omar, he's the ama ni Hassan Omar, he's Hassan Omar.
Imagine. Former human rights. Whoever the fuck Omar, man.
Yes, that Hassan Omar dude. Most probably alipanda ndege. Paid for by the taxpayer. Unajua tu sawa hizi parties ni taxpayer funded. Paid for by taxpayer, went to Uganda to learn about democracy. Make it make sense. Unajua hiyo shit yenyu?
Yeah.
Make it make sense. To learn about democracy. And then we are supposed to be hapa tuko like, unajua nini jo buda? Yeah, jo, yeah. Uganda wanatufundisha juu ya democracy. So and then watu wanatano wanasema like elections to happen 2027, then to happen 2032, then umse ata retire. Don't forget, Uhuru retired at 61, si ndio? Uhuru was not young. Ulisikia kina Cherargei wakisema 65 is too young. Kumbuka Uhuru retired at 61. That was not young. But Cherargei alikuwa anasema 65 is too young. This dude, if everything is up to him, he won't retire in 2032 if he reaches that time.
You get when you know, like they don't have something to learn, you guys.
Yeah.
They wanaenda pale kulearn how to cling on to power,
Si ndo nasema, that's the only thing they can learn there. But nothing about democracy.
how to oppress. Alafu, man, Hassan Omar, like nini zake msee ako nazo.
Yeah, say waliingiaga ile party jo.
Because I don't understand how msee ana move from, ana save, yes.
Human rights.
Na pia hata democracy, right to, na human rights kuna hizo freedom of movement, speech, whatever, advocating for good governance.
Yes.
Unacheki. So how do you move that and go and stand for absolutely everything that you stood up against?
Nothing. Sini equals money, man. Make money, money, go shopping.
You get kama kuna because you're shit.
So nacheki. So Nation walikuwa wameandika hii article.
So yes.
Sikia vile Nation walikuwa wameandika jo. Nation walikuwa wameandika that the UDA team is led by Secretary General Hassan Omar as President Ruto seeks to borrow lessons from NRM that has been in power since 1986.
Yeah.
So it's a 19 member delegation of top, top party officials.
Hizo ni miaka ngapi? Of course. Okay, that's treasonous.
Yes, to go and learn from Uganda. Even Somalia was like, what the fuck?
Ni kama you guy, ni kama FA. FA ikikam kulearn from nini FKF.
FKF, how to run a football competition.
How to yes, ama how to govern football.
Damn. Yes. So that's William Samoei Ruto for you. Lakini unajua uzuri aliwaambiaga si uchawi ni maombi. Mimi nikamwambia si uchawi na si maombi. Mkajam na mimi mkaniambia mimi ni mbaya.
You guys, I'm starting to be worried because niliona, hey, I saw that, you guy, and I think hapo ndio usingizi ilipotea, you guy, because I saw Hassan Omar akitake lessons from Muhoozi.
Mi after Hassan Omar, ukumbuka ile time alikuwa anawekewa zile ma memes za rasa, nakumbuka zile ma memes zake. Alikuwa anafurisha kwa rasa kwa trao. That dude kuanzia hizo siku I've never respected him. It's not because that he is the one who used to make the memes, but he's always been like one of those questionable characters. Najua there's no way you switch like that. At one minute uko anti this person so much, the next minute, because inasemekanaga he was supposed to be one of the ICC witnesses. You know that? Yes. Alikuwaga hapo. Saizi he is there trying to make nani run the country forever. Afu that's another thing let's just understand. Like, why would you want one person to run the country forever? Like, what were they born with? That
Because let me ask, Muhoozi, like, tuseme Hassan Omar ni wa mkono kwa hiyo class, aulize, and what about those people who will oppose? Aliambiwa, how are they dealt with?
What, nini? Oh, the people who oppose.
What about those people who are going to oppose?
Kenya. So huko shazima Facebook and Twitter for they've done that many times. Eh? Kenya, you can't take us there.
Of course.
Kenya huwezi tupeleka hapo 'cause
They're going to be murders, first of all. If you want to rule forever, you must eliminate everybody who questions your governance.
Yes.
Sindio? You must impose sanctions, freedom of movement, against your own people. Cheki. Tuliona nini? Tuliona military hapa, by the way, ikitoka ikipatrol the streets, although they didn't do anything, eh? That was a sign. There will be signs before someone does something crazy. Unakaanga chini unaona there are signs. The fact that zilitoka.
So which sign is there?
No, kuna time kulikuwa nini after nini wali deploy military.
Oh, after.
After nini, yes.
Okay.
Yes, nacheki. Ni wanasema hata kama it didn't do anything, they triggered that ka clause somewhere. They made it possible. Walienda ka legislature, sijui akaenda huko usiku nini, just to safeguard themselves against us, you guys.
Yeah,
Sahii wameenda, yeah.
Oh, 'cause vile umesema hivyo ameni remind one thing. Like, you remember the way internet was shut down during the protest, eh? 'Cause specifically on 25th. Remember it was very hard to upload and download. Ile walifinya kabisa.
Walifinya and then wase walikuwa wanatumia Airtel.
So what used to happen apparently, vile hizo undersea cables zinatokaga kwa sea, they all go through a government, kuna like a government place that they used to go through. So mbeleni ilikuwa like according to the Kenya constitution, they're allowed to go through private entities, yes, but no one ever used to look at it like a serious issue. So they all used to go through, I don't know, niliambiwa ni nini fulani ya gava. But straight after that, because a lot of private companies lost money, yes, what happened is a lot of companies have started moving their ninis to be independent from the government. So inasemekana in 2027 it's going to be very hard kuswitch off the internet. Acheki, because kuna hiyo nini ya gava, 'cause gava ya Kenya, even Uhuru never thought of shutting down the internet, you understand? So with that, so unless Ruto stops it saa hizi, which maybe I'm making a mistake through saying it kwa podcast, but I'm sure they know. But after your 25th, a lot of companies lost money, and so they started nining, so vitu zikaanza kumuviwa from hiyo, they all don't go through the same place. So inasemekana like in 2 years there's going to be so many independent providers through, 'cause kuna hiyo Seacom cable ilikuwa inafika majuzi, na hiyo vile imefika, si yote inapitia through nini ya gava, zingine zinapita independently. And stopping that
You get kama 2027 kama tutataka observers wenye ni deep sea divers. Hebu teremka huko chini na torch. Yeah, itafika hapo, you guys. Utakuwa reporting from
Yes. But wacha tutacheki kile opposition watadu, but it's going to be interesting.
yeah. I will see.